Hello, habari, mambo, karibu kwenye channel yangu, na leo tutapika egg chop ya slesi kama hivyo unavyoona, yani egg chop ya loaf. Unakata kama unavyokata mkate. Naomba usubscribe kwenye channel yangu, pia ulike. Na mahitaji yetu ni nyama ya kusaga gramu 400, tutahitaji mikate mikavu vijiko 5 vya chakula, yai moja, kitunguu saumu nusu kijiko cha chakula, tangawizi nusu kijiko cha chakula, chumvi kiasi unachopenda, pilipili manga nusu kijiko cha chai, garam masala kijiko kimoja cha chai na kitunguu kilichokatwakatwa pamoja na giligilani. Na tutachanganya vitu hivi mpaka mchanganyiko ukae sawa, yani kila kitu kichanganyike vizuri. Na hapo upo tayari mchanganyiko wetu kama unavyoona. Kisha tutauhifadhi ama tutaumarinate kwa nusu saa. Na baada ya hapo mchanganyiko wetu kama unavyoona utakuwa tayari kwa ajili ya kutumia. Andaa foil paper yako ambayo ni hii hapo foil paper. Chukua nyama alafu uiweke hapo kwenye foil paper na uisambaze kama hivyo. Usiisambaze sehemu kubwa sana, kidogo tu ili iwe na unene wa kutosha. Kisha tutahitaji mayai ya kuchemsha matatu ambayo ni hayo kama unavyoyaona. Tumia mayai yoyote, alafu utayapanga kama hivyo. Kisha yapanga basi tutairoll hii nyama na mayai yakiwa ndani kama hivyo unavyoona. Roll kwa style yoyote ambayo unaona wewe inafaa, ili mradi tu mayai yawe ndani. Kwa kama hivyo unavyoona, taendelea kuroll mpaka tuhakikishe nyama yote imeisha kama hivyo. Alafu tengeneza edges kama hizo sehemu hivyo, tengeneza zikae sawa. Na pale tulipounganisha kama hapo hivi pia hakikisha pamekaa sawa, kwa sababu isipokaa sawa kuna uwezekano mkubwa sana nyama yako itapasuka ikiwa kwenye oven. Kwa hiyo kuwa makini sana katika hilo, hakikisha kila sehemu imefunga ili isipitishe hewa. Kwa kama hivyo unavyoona, rekebisha kila mahali, hakikisha hamna wazi. Kisha baada ya hapo utafunga kwenye foil paper yako kama hivyo unavyoona, funga au tumia style yoyote kufunga, ili mradi ufunge vizuri ili hewa isiingie, sababu hewa ikiingia pia bado itapasuka. Na kama hivyo unavyoona, basi ipo tayari kwa ajili ya kuoka. Utaoka kwenye oven kwa moto wa 180 kwa dakika 25. Hakikisha moto wako sio mkubwa wala usiache kwenye oven muda mrefu kwa sababu itapasuka. Baada ya dakika 25 kama hivyo unavyoona, tutaitoa na tutairudisha kwenye oven kwa dakika 15 tena ikiwa wazi bila kufunikwa. Na baada ya hapo basi kama unavyoona ipo tayari na tutaenda kuikata kama hivyo unavyoona. Kwa kila unapokata unatoa slice inakuwa na nyama na yai pia, ni slice nyama na yai. Ni nzuri sana, ni kama tu unapika egg chop, lakini sema hii hapa ni ya slice. Kwa anayejua kupika egg chop basi anaweza kupika hata hii hapa, kwa sababu kila kitu ni sawa sawa. Tofauti ni kwamba hii inaokwa na ile nyingine inapikwa kwenye mafuta na inakuwa ni viboliboli, lakini hii hapa inakuwa ni kama loaf. Kwa hiyo unaweza.